Naitwa Matukio ya Manuel Africa Wanyanda Mchuma. Hii ni Matukio Simulizi Yangu, kama kawaida kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Katika maisha yangu ya kila siku, kama nilivyoandika katika kitabu cha Matukio, huwa naamka na kutaka kujifunza. Katika vitu ambavyo hunipa furaha ni kuona mtu mwingine, haswa kijana, kwa maana kwamba tukiendelea kukua na kuaminiwa, lakini kubwa zaidi kujiamini sisi wenyewe na kuweza kujiongeza katika tunayoyafanya, kuweza kufanya makubwa ambayo labda hata wengine hawakuyatarajia. Nikinukuu hayo basi, leo katika kipindi hichi cha Matukio Simulizi Yangu nina ndugu yangu Charles Geofrey Kalungu. Mwenyewe anakuambia kama anavyotumia huko katika mitandao ya kijamii, Kalungu Psychomotive, kwa maana yeye ni mnasihi, ama pia ukitaka kuzungumzia katika wanasaikolojia, kwa maana ya taaluma ambazo amezisomea, lakini pia taaluma ambazo anaziishi pamoja na kuzienenda. Na kama ulikuwa hujui, kijana huyu wa Kitanzania katika mmoja wa wachache ambaye amekuwa na uthubutu wa kwenda mbele zaidi katika tukizungumzia afya ya akili, ameandika kitabu hiki hapa tu kwa shilingi 15,000 za Kitanzania, unaletewa mpaka pale ulipo, iwe Tanzania ama nje ya Tanzania. Kalungu, kwanza asante sana kwa kuitikia wito wangu.
Naam, naam, naam. Aisee, asante sana kaka. Yaani nimefurahi sana kuwepo hapa.
Karibu sana.
Aisee, nashukuru.
Kwanza mimi nashukuru kama ambavyo nimefungua kipindi kwamba nikiona vijana wenzangu wa Kitanzania tunafanya mambo makubwa ambayo hata wenzetu wakituona nje ya Tanzania wanajua kweli Tanzania kuna watu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hongera sana kwa hilo.
Aisee, nashukuru sana, asante sana na nimefurahi sana kuweza kufika hapa manake naamini kuna vitu vingi nitajifunza kutoka kwako.
Ardhi, mbingu na nchi, basi tubariki ili kila tutakayoyanena yawe msaada na mfano kwa mwingine.
Amen. Itakuwa hivyo.
Kwa nini ulifika kipindi ukaamua kuandika kitabu?
Okay, sawa sawa. Kwanza kabisa unajua kuandika kitabu, mimi mtu akiandika kitabu pengine hata kurasa 10 namheshimu sana. Yaani kwanza nikupongeze kwa kitabu chako cha Matukio, kwa sababu naona kuna vitu fulani ambavyo vimo ndani ya vitabu.
Asante, nashukuru.
Mimi niliandika kitabu kwa sababu niliona kuna siku moja sitakuwepo. Unaweza kuwa na vitu vingi sana ambavyo umeviishi kwa muda mrefu sana, pasipo kujali umri, pasipo kujali pengine labda mazingira uliopo, ukaamua uvigawe kwa watu wengine. Kuvigawa kwa watu wengine haimaanishi kwamba pengine labda unaweza kuwa na vitu vinavyoshikika. Hapana. Sasa kuna wakati mwingine inabidi uviconvert vile vitu ambavyo vipo kichwani mwako vigawe kwa watu wengine ili kila mtu aweze kuvisoma na kuvielewa, vibadilishe maisha yake. Kwa mimi ilifika kipindi baada ya kuona kwamba nipo sawa sawa, afya yangu ya akili ipo sawa sawa, nikasema kwa nini mimi nakuwa na hii furaha peke yangu? Unajua siri ya furaha lazima umpate mtu wa kumshirikisha. Nikasema hapana.
So dakta,
Lazima nitafute watu wa kuwashirikisha. Namshirikisha nani? Wazungu? Hapana. Nikasema nitaanza kwanza na Watanzania, maanake wazungu wenzetu tayari wameshaendelea. Ndio maana kitabu changu pia kipo katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nikaanza kuandika kitabu kwa lengo la kuwasaidia watu wawe na usawa wa afya ya akili. Kwa safari yangu ya kuweza kuandika kitabu ilisukumwa na watu, maisha waliokuwa wanaishi, kwa sababu mazingira waliokuwa wanaishi ya kikazi, mazingira ambayo walikuwa wanaishi, eneo nililopo, nilikuwa naona kabisa kwamba watu kama wapo sawa vile. Alafu mimi kwenye ulimwengu wangu naona kabisa mambo yako tofauti na vile ilivyo. Kwa sababu nilianza kuwahudumia watu kwa muda mrefu kwanza. Baada hapo nikaona inabidi niwasaidie kuachia alama ambayo itaishi kwenye maisha yao milele na milele, hata kama nisipokuwepo, wakipitia watajifunza. Kwa hiyo niliandika kitabu kwa lengo la kuweza kuwasaidia watu wengine ambao hawana uelewa wa afya ya akili, mambo ya kisaikolojia, maana kuna vitu vingi kila mtu anamsikia ana shida ya saikolojia huyo, ana tatizo hili, lakini watu hawajui kwamba saikolojia ni nini, afya ya akili ni nini, watu hawaelewi. Ukimwambia haya niambie afya ya akili ni nini, atakwambia ni stress. Lakini kuna vitu vingi zaidi ya hivyo.
msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Unaona? Lakini kumbe afya ya akili ni usawa wa kifikra, ni usawa wa kimawazo, ni usawa wa kitabia, namna ambavyo unavyofikiria na unavyotenda. Kwa maana yake mtu akiwa na usawa wa afya ya akili, ina maana hata matendo yake yatakuwa tofauti na mtu ambaye hana usawa wa afya ya akili. Kwa kuna watu wengi wana changamoto za kisaikolojia ambazo zimewaathiri na pengine kwenye maisha yao ya huko nyuma walikolelewa, lakini pia kuna mambo yanatokea ghafla, hauwezi kuyazuia kwa sababu sio kila kinachotokea unaweza kukizuia. Kuna vingine vinakuja ghafla. Sasa mtu kajiandaje kuweza kukabiliana na kitu kipi ambacho pengine hakutarajia?
Umezungumzia swala zima kwamba utakapokuwa haupo katika uso wa dunia, unataka dunia ikukumbuke kwa lipi.
Ndio.
Nimegusia hilo katika kitabu cha Matukio pia. Nimefurahi sana umezungumzia hicho kitu.
Na mimi
Watu wengi tunaishi na kuenenda katika mienendo kama vile tutaishi miaka mingi ama miaka yote hapa duniani.
Kabisa.
Kifo ni siri kubwa ambayo hakuna anayejua, haijalishi mtoto umezaliwa leo, haijalishi kijana, mtu mzima ama mzee.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu lazima tukikubali na kujifunza kuishi na kuenenda katika mienendo ambayo hata siku ambako hatupo, basi wengine, vizazi vingine vitajifunza kupitia sisi.
Ni kweli. Ni kweli, nakubali.
Kwa nini afya ya akili?
Kwa nini afya ya akili? Kwa sababu bila afya ya akili mambo mengine hayawezi kuwa vizuri. Mahusiano, kazi, elimu, pengine labda biashara. Yaani pasipokuwa na utimamu wa afya ya akili hauwezi pengine kuhusiana vizuri na wafanyakazi wenzako ofisini. Utakuwa ni mgomvi mgomvi. Kwanza utakuwa haujielewi wewe mwenyewe binafsi una upekee gani. Kwa sababu kuna mtu anaweza kawa na stress ya muda mrefu sana ambayo imepelekea au pengine imemsababishia matatizo mengine. Kwa sababu afya ya akili matatizo yake huwa yanaambukizana. Unaweza ukawa na stress leo lakini ikiwa chronic sana inaweza kukupelekea baadaye kuwa na uchizi au unaweza kuwa pengine na depression, sonona,
So unaona
Sasa mwisho wa siku ni kwamba yani umuhimu wa afya ya akili maana yake unamsaidia mtu kuweza kumanage au kuweza kuyamudu mahusiano yake na watu, pengine ya kikazi au ya kindoa au pengine haya ya ujana, kwa sababu naamini hata vijana pia wapo kwenye mahusiano na kuna wengine wamefika mbali zaidi kwenda kutoa uhai wao kwa ajili ya mtu. Sasa ni kitu ambacho binafsi kiukweli ukikaa ukifikiria utasema huyu mtu kweli alikuwa pengine hana utimamu vizuri, japokuwa hisia zilimsukuma na hisia zina nguvu sana, lakini kuna namna ya kuweza kumsaidia huyu mtu aweze kujisaidia ili asifanye makosa au asifanye maamuzi ya namna ile, kwa sababu watu wengi wanafanya maamuzi ya moja kwa moja hata katika makosa ya muda mfupi ambayo yanaweza kutatulika. Kwa maana yake afya ya akili, kwa nini afya ya akili? Ni kwa sababu pia hata wafanyabiashara wengine wanapata stress. Anaingia mtu kwenye biashara. Kwa mfano juzi niliwasiliana na mtu alinipigia simu akaniambia nimepata hasara kama milioni 5, wengine milioni 10, wengine milioni 20 kulingana na uwezo wa mtu. Sasa mtu kitu kama hiki hawezi kukipokea kama endapo hana usawa wa afya ya akili.
utimamu wa afya ya akili
Utimamu wa afya ya akili haupo vizuri. Anaanza kusikitika, nimepoteza hela za watu, nimepoteza. Sasa umepoteza kitu ambacho unaweza kurudisha. Pesa zinaweza zikarudi. Ukipoteza jicho,
ama uhai.
ni ngumu sana, kwa sababu kuna mtu niliwahi kuongea naye akaniambia kwamba hivi unajua mimi nilikuwaga naona zamani. Kwa hiyo huwa nakusikiliza kwenye redio, mpaka kuna muda huwa yaani nakaa nafikiria kwa nini hivi vitabu ambao unaviandika msitengenezee sauti ili na sisi mtusaidie ambao hatuoni. Sasa nikakaa nikafikiria hivi kumbe sisi tunaona tuna nafasi kubwa sana, mtu anatamani aweze kuona tena. Lakini kuna watu wengine wanaona lakini kusoma vitabu hawasomi.
Kwa hiyo ninafikiri kwamba kuna vitu vingi ambavyo hata pumzi tunayopumua, kwa sababu tunaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu hatujawahi kufikia hatua ikawa ni shida.
Yaani tumezoea.
Kwa maana hiyo vitu vingi ambavyo wanasema vitu ambavyo vina thamani kuliko kitu chochote huwa havina bei.
Kabisa.
Ni vitu ambavyo ni tunu ambazo lazima tuzikumbuke, lakini pia tuwakumbuke wale ambao wana changamoto kwa njia moja ama nyingine zikawa kwao ziko pungufu.
Ni kweli.
Kalungu, umezungumzia kuhusu suala zima la afya ya akili katika ngazi ya binafsi, yani mtu mmoja mmoja.
Naam. Ndio. Ndio.
Tuje katika ngazi ya uongozi. Tumekuwa katika dunia ambayo mazonge labda, uongo, ahadi zinapewa nafasi kuliko ukweli.
Okay. Ndio. Ndio.
Afya ya akili ina nafasi gani katika malezi na makuzi? Tukawa na watu ambao labda baadhi yao wakawa wanaona ni kawaida kabisa kutoa ahadi alafu kuto kutekeleza.
Okay, sawa sawa. Katika upande wa makuzi na malezi, afya ya akili ina nafasi kubwa sana kuweza kuandaa pengine viongozi wa baadaye. Changamoto ni kwamba tuna watu wengi sana ambao wanazeeka na ujinga. Mimi wanapenda kusema kwamba sio kila mzee ana hekima, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. Kwa wapo ambao wanazeeka na ujinga wao. Kwa hiyo changamoto ni kwamba sasa inapotokea hali ya kujaribu kutafuta pengine ushauri, watu kutafuta ushauri, mtu anapata ushauri ambao haupo sawa sawa, wa kijingajinga, hakuna uzalendo. Au pengine hata mzazi anaweza kawa pengine na kasoro zake, sasa anaamua kuzeeka na zile kasoro zake moja kwa moja. Unajua kuna kipindi fulani ukifika kwenye umri wako huwa hakuna kurudi nyuma. Ila mtu mwingine akifika katika hiyo kipindi anaona sasa sina cha kupoteza, hebu ngoja tu niwe tu mimi. Na kuna mwingine unakuta pengine labda katika kipindi chake cha ukuaji huko utotoni au kipindi kipo kijana aliruka stage. Tunalelewa katika mazingira, aliruka hatua.
Aliruka hatua
Kuna hatua fulani ambazo ukiziruka kwenye maisha yako, ukija kuwa mtu mzima utaanza kuziishi tena. Tena zitakuchanganya, zitakuvuruga sana. Kwa mwisho wa siku kuna watu ambao wamelelewa katika mazingira ambayo walikuwa wanalindwa sana. Walikuwa hawapewi nafasi hata ya kuchangia hoja. Walipokuja kuwa watu wazima wamekuwa ni watu waoga sana ambao yani hata kufanya maamuzi pengine ya kupambana na maisha hawawezi. Kuna watu ambao wamelelewa na wazazi ambao walikuwa hata hawaangalii. Yaani mtoto ukiamua chochote ni sawa.
ni sawa.
Sasa hiki pia ni shida. Watoto wanahitaji mnasii. Mnasii wa kwanza ni mzazi, kuzungumza na mtoto, mwelekeze, umtie moyo kwamba mwanangu unaweza, utafanya hivi, utafanya hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sasa mtoto anajisaidia mwenyewe.
Mwisho wa siku anaamua kufanya maamuzi pengine ya kuingia kwenye vikundi fulani ambapo anakutana na falsafa. Unajua, ukifahamu falsafa ya maisha, yani utakuwa unajiandaa, yani ukifahamu falsafa ya maisha utakuwa unajiandaa kufa. Na kwa sababu tunaishi kila siku, maanake tunajifunza kuweza kuishi. Watu wengi wanashindwa kujua kwa sababu ya kutokujifunza. Sasa unakuta mzazi mwingine kwa sababu ni mwanae hataki kuelekeza. Au ni mwanangu, nisaidie wewe, fanya hivi na hivi. Niachieni mwanangu, mimi ndo najua nitamlea vipi.
Kwa maana hiyo hapo unamaanisha kwamba sio unajiandaa kufa, unajiandaa kuwa na mwisho mwema.
Ehe, kwa sababu nasema hivyo, kuna kuishi, kuna kuishia na kuna kuisha.
Hebu tufafanulie kidogo hapo.
Umeona? Okay, sawa. Kuishi maana yake ni ile nafasi unayokuwa nayo pengine kufanya vitu, unakuwa na nafasi pengine una fursa, una watu, una nguvu za kimwili, una fedha, una nafasi, hapo unaishi. Kuna kuishia, wale watu wanaanza kukimbia. Yaani ile nguvu inaanza kupungua, fedha zinapungua, wanakuchoka.
Wanakuchoka
Unaona kabisa kwamba huyu ana lolote sasa. Kuna kuisha, hakuna mtu anayekutaka.
au umefikia ukomo.
Yaani umefikia ukomo kabisa, huna makali tena, kama ni kisu kimekuwa butu.
Kalungu, hapo hapo kuna ndugu mtazamaji anakuangalia hapo, amefikia hatua ya kuisha, anaona hakuna msaada.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni hatua ambayo tunasema katika maisha ni hatua ya chini kabisa, ambayo labda hata thamani yake haioni tena.
Ndio.
Na kuna watu wakishafikia hatua kama hiyo wanapitia msongo wa mawazo, unakuja sonona.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kibaya zaidi, kuna watu wanafikia hatua ya kutaka kujitoa uhai wao, kwa maana kwamba akiona hapa nilipofika na aibu ambazo labda akiziona, unasema unaweza ukapita barabarani mtu anacheka tu kwa ya kwake ukahisi anakucheka, mtu anapiga chafya ukahisi anakuzomea, kwa maana tu yale mazonge ambayo yamekufika katika maisha yako.
Kabisa. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Unamwambia nini ndugu mtazamaji? Naomba umuangalie na kumpa ujumbe.
Kwa mtu yoyote ambaye amefikwa na mazonge au matatizo, pengine labda na kujihisi labda hana lolote, hafai tena, amekata tamaa, yani amekosa msukumo wa kuishi. Mimi ningependa kumwambia labda pengine ajaribu kuangalia kuna vitu baadhi kwenye maisha yake ambavyo pengine anajivunia kuhusu yeye. Watu huwa tunajisahau, tunahisi pengine labda sisi hatufai na pengine labda hatuna maana yoyote, lakini ukweli ni kwamba ukikaa ukafikiria kuhusu maisha yako ya nyuma na hapo ulipo sasa, kuna hatua fulani umekapiga. Ila shida ni kwamba watu tunapenda kujilinganisha na watu wengine badala ya kujiboresha. Hebu kaa utafakari, ufikirie na uangalie kwa namna gani ambapo pengine jitihada kadhaa ndogo ndogo kwenye maisha yako ulizowahi kupiga huko nyuma zimekusogeza vipi kwenye hali yako ya sasa ulionayo, kwa sababu una imani kabisa kuna vitu vya kujivunia kuhusu wewe. Kwa badala yake acha kulaumu na acha kujiona pengine labda haufai au hauna tena umuhimu wote, bali kaa utafakari, kwa sababu jitihada ndogo ndogo au pengine huo ushindi mdogo mdogo ndio wewe unaweza kumsisimua mtu na kumrudishia hamasa ya kuendelea kuishi tena. Kwa hata wewe una umuhimu, na pengine labda mazingira uliopo unaweza kuwa labda hakuna uthamani unaoonekana kwako. Kwa hiyo mimi nakushauri kitu kingine, wewe sio mti, haujapandwa sehemu moja kuota hapo hapo maisha yako yote. Wewe ni mtu, kwa hiyo unaweza ukahama sehemu nyingine kwa kukutana na watu ambao watakupa thamani. Na pengine labda nikwambie kitu kimoja cha muhimu zaidi ni kwamba pengine unahisi labda ulipofika umefika katika sehemu bora kwenye maisha yako, lakini sio kweli. Bado hujakutana nyakati bora kwenye maisha yako. Bado haujakutana na watu bora kwenye maisha yako. Na pengine hata bado haujagusa ule ubora ambao unaotakiwa uweze kuishi kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba bado kuna nafasi nyingi za kuwa bora. Kwa hiyo usikate tamaa na usiishie hapa.
Kalungu, vipi vichocheo chanya kwenye utimilifu wa afya ya akili
Naam, naam. Okay. Sawa sawa. Kwenye vichocheo chanya kwenye utimilifu wa afya akili, cha kwanza kabisa ni mtu kuwa tayari kujifunza. Unajua mafunzo hayajawahi kumwacha mtu vile alivyo. Lazima tu mbadilishe. Changamoto ni kwamba watu wengi pia kujifunza hawataki. Yaani wanataka wabaki na ujinga wao ule ule. Sasa ujinga ni kuendelea kufanya kitu katika namna ile ile na kutegemea matokeo tofauti, kitu ambacho hakiwezekani.
na kutegemea mabadiliko?
Sasa watu wakikubali kwamba wana shida ya afya ya akili, ni rahisi zaidi kuweza kumsaidia mtu aweze kupata unafuu. Mtu akili kama ana shida au anahitaji kusaidiwa au anahitaji kushauriwa, anaamini anaweza kila kitu. Sasa pia ni matatizo ya kisaikolojia ambayo nazungumzia. Yaani tatizo la kuhisi pengine unajua kila kitu, au tatizo la kuhisi pengine labda wewe hauna shida, hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo watu wanahitaji kujifunza ili waweze kuchochea afya yao za akili ziwe vizuri. Lakini pia watu wanahitaji kula vyakula vizuri, vyakula sahihi. Watu wanakula kula vyakula tu siku hizi kwa sababu vinavutia. Lakini kweli ni kwamba vinatuongezea shida, kwa sababu ubongo hauhitaji pengine sukari nyingi. Unahitaji glucose ndio, lakini hauhitaji sukari nyingi. Umeona? Lakini pia vile vile unakuta mtu labda hata matunda hali. Matunda bei ndogo.
Lakini mtu hatumii matunda, aona bora akale chips. Ubongo na mafuta, yani mafuta na ubongo ni vitu vile ambavyo haviendani kabisa. Lakini watu hawajui
Na nchi yetu imebarikiwa vyakula halisi na vya Kiafrika kabisa ambavyo ni vitamu nafikiri kuliko chakula kingine.
kabisa yani. Mtu anaona aibu kwenda kununua mchicha, akauning'iniza hivi. Watu wataniona nakula mchicha, mimi mtu wa namna gani? You should feel pride. Lazima ujisikie vizuri kwamba nabeba mchicha, mboga za asili kwa ajili ya kuchangamsha ubongo wangu. Watu hawali mchicha, hawali matembele, hawali spinach. Wanakula tu hizi nanili, wanakula vyakula ambavyo vimepakiwa kwenye viwanda, si pingi, lakini ukizoea sana kula manake unazidi kudumaza ubongo wako na hivyo kuchochea wewe kuwa nayo matatizo.
Kwa maana hiyo hapo labda ungesisitiza kwamba watu watumie vyakula ambavyo ni vya asili, kwa maana kwamba havijatengenezwa katika kuongezewa hali nyingine ambayo ikawekwa kemikali.
Vyakula vya asili sana. Hali nyingine kemikali za viwandani watumie
Lakini pia kuna kupumzika, nafikiri watu wanahitaji mapumziko.
kupumzika, wanahitaji kupumzika, lakini pia kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi za shifti. Sasa kuna mtu mwingine anafanya kazi ya usiku alafu anarudi mchana halali. Hiyo pia ni shida. Yaani watu hawajipendi. Yaani inabidi ujipende vya kutosha kiasi kwamba upendo uzidi umshirikishe mtu mwingine. Watu wengine hawajipendi. Mwisho wa siku mtu pengine ikitokea ametendwa, anahuzunika kwa sababu hajawahi kujipenda kwenye maisha yake yote.
Kwa maana hiyo watu wanawekeza hisia zao kwa watu wengine.
Kwa watu wengine na sio wao kwanza. Kwa sababu ili uweze kubadilika na kufurahia maisha yako lazima uanze kujibadilisha wewe kwanza. Na huwezi kumbadilisha mtu kwa lazima, lazima aamue sasa kwamba naamua kubadilika. Kwa hiyo swala zima pia la kupumzika ni swala la muhimu sana. Unapumzika wapi? Unaweza kupumzika kwenye kelele, au utakuwa bado hujijali. Lakini pia kuna ile hali ya mtu kuwa anahitaji kufanya mazoezi. Watu wengi ni wavivu, kuna jogging club nyingi siku hizi. Watu wanatakiwa kwenda kufanya mazoezi kidogo. Ubongo unahitaji kutikiswa, mitikisiko, ili uwe active au uwe na uwezo wa kuongeza ufanisi wa kufanya maamuzi, kuchakata taarifa. Watu hawafanyi mazoezi. Hiyo pia ni shida. Kuna kitu kingine pia ambacho watu huwa hawafanyi na ambacho pengine wakianza kukifanya kitachochea utimamu wao wa akili kuwa sawa sawa. Kujiunga kwenye jumuiya, community. Watu hawana jumuiya, pengine jumuiya za kusoma vitabu, jumuiya pengine za kuzungumzia kuhusu biashara, kwenda labda kwenye semina kila mwezi, kwenda labda pengine kuna matukio fulani ambayo yanagusa maisha yao, unakutana na watu yani kukutana na jamii, yani maisha ni watu kama vidole vya mikono. Unamhitaji huyu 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 huyu, hauwezi peke yako. Shida ni hiyo kwamba watu wamejitenga sana. Sasa kujitenga pia hiyo ni shida, kwa sababu unavyokaa mwenyewe ndivyo unavyozidi kulifanya tatizo liwe kubwa na kuona pengine labda wewe mwenyewe ndio unakutwa, yani unakumbwa na hilo tatizo, lakini kuna watu wengine wana matatizo makubwa kuliko hata la kwako. Yaani ukifika mwenyewe unaweza kusema ah, I say kumbe mimi sina shida, huyu ndo ana shida. Yaani tena wewe unakuwa mfariji tena. Ni kwa sababu hautoki, hauzunguki, hautembei. Lazima utembee, uzunguke, ukutane na watu mbalimbali. Unaweza kutembea kwa kusoma vitabu, unaweza kutembea kwa kusafiri eneo moja kwenda lingine. Sasa watu hawatembei. Kutembea kwa miguu huwezi, kusoma vitabu huwezi. Sasa wewe ni mtu wa aina gani? Changamoto kwa namna fulani, lakini naamini wana uwezo wa kuweza kubadilika kama endapo wakipata watu wa kuweza kuwahamasisha, kama hivi ninavyozungumza sasa hivi. Ina maana matukio yanaendelea kuja kila siku kwenye maisha yetu mapya na yaliyokuwepo huko nyuma. Kwa hiyo tujifunze kupitia hata hayo matukio yenyewe ili tuweze kuwa sawa sawa, kwa sababu usipojifunza kupitia tukio lililopita, ina maana itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kushinda mambo yanayofuata baadaye.
Unaangalia Matukio Simulizi Yangu kifikra, kijamii, lakini pia kiuchumi kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti kila siku ya Jumanne. Leo tuko na mwandishi wa kitabu cha afya ya akili, ndugu yetu Kalungu, ambaye ameongea mengi, lakini katika machache ambayo nataka tu nikujuze ama kukudodosa, anakuambia lazima tujichanganye, tusijifungie ndani na kujiona ni wenye shida kuliko mwingine yoyote, kwa sababu ndivyo hivyo ambavyo mawazo yako yatakapoishia na hata kufikia kupata msongo wa mawazo, so unaona hata kufikia katika ngazi ya kutaka kujidhuru kiakili, kiafya, lakini vile vile kimwili. Kalungu, wewe ukiwa kama mnasaha lakini pia mwanasaikolojia, unadhani uwekezaji katika swala zima la afya ya akili uko katika ngazi gani hapa Tanzania, lakini pia katika sehemu nyingine ambazo labda umejifunza na kusafiri kupitia wewe mwenyewe kwenda ama kupitia usomaji?
Naam. Ndio. Kwa kweli tukizungumzia kwenye taifa letu la Tanzania, nahisi bado inahitajika nguvu kubwa sana. Ndio kwanza tunaanza kupata mwanga. Kama nilivyosema mwanzo kwamba watu walikuwa hata hawajui kuhusu shida ya afya ya akili. Lakini sasa hivi angalau kuna ile mwanga, kuna mwitikio, wanalisemea sana viongozi wa serikali, lakini bado utekelezaji wake ni hafifu.
Na imani pengine labda nguvu kubwa ikiongezeka, pengine hata bajeti ikitengwa kwa ajili ya kuelimisha watu vijijini. Kuna wengine hao watu ambao wako mijini wanafaidika sana, lakini kuna watu kule vijijini hawajui, wanaamini tu katika imani zetu zile za asili, kumbe sio. Kuna vitu vingine ni akili tu imekuwa imepata hitilafu kidogo ambayo inahitaji kuweza kuwekwa sawa, lakini kwa sababu watu hawana taarifa na maarifa inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo nadhani labda kwa sasa hivi pengine nikisema nitoe tathmini ya asilimia, naweza kusema pengine labda asilimia 20, 25 hivi. Bado tuna safari ndefu sana, tuna muda mrefu sana kuweza kutengeneza na kujenga msingi wa hii, kwa sababu bila afya ya akili kiukweli, hata viongozi watakaofuata baadaye pengine wanaweza kawa na maamuzi ambayo yanaweza kaliathiri taifa. Hata wafanyabiashara pia wafuatao baadaye wanaweza pengine wakafanya maamuzi ambayo yanaweza kaathiri pia watumiaji wa bidhaa zao, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anatoa maamuzi tu pasipo kukaa na kufikiria vizuri, kuona kama yanaweza kaathiri watu wengine. Pengine hata ndoa zitaendelea kuvunjika kila siku. Pengine hata wanafunzi wanaweza kawa wanakataa shule, kwa sababu kuna wengine yani hawajaumbiwa kusoma, ila sasa hatujui namna ya kuwalea. Yaani kuna mwingine kaumbiwa kujifunza ujuzi fulani, hiyo ndio eneo lake. Lakini changamoto ni kwamba nadhani ili swala la kutilia kipaumbele hii afya ya akili huko mbeleni itakuja kuleta matokeo makubwa zaidi. Na ndio maana sasa hivi wanaendelea kutilia mkazo, na hata sisi pia tunajitoa kwa ajili ya kuweza kuwafundisha watu kama hivi ili waweze kuelewa kwamba kumbe kuna kitu fulani, mimi najichukia, kumbe kujichukia kwangu sababu ni hii, kwa sababu kuna wengine wanajichukia hawajipendi. Sasa mbona mimi sio mzuri, mbona mimi sivutii, mbona mimi niko hivi, mbona mimi sijafanikiwa? Yaani kila mtu ana maswali swali kichwani.
Kwa maana hiyo hapo tunakuja kwamba tangia mtoto akiwa mdogo lazima tumwenende na kumlea katika mazingira ya kujiamini, kujifunza, kuheshimu wengine, kujiheshimu, kujisamehe, lakini pia kusamehe wengine.
Kabisa.
Na hii tukiacha katika ngazi ya binafsi, yani ya mtu mmoja mmoja, maana yake tunajenga taifa ambalo litakuwa na matatizo, taifa ambalo mahusiano yake ya mtu mmoja na mwingine yatakuwa kwenye matatizo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa haswa.
Lakini pia taifa ambalo kama tulivyokuwa tunaongea kabla ya kipindi, unaweza kuwa na watawala ama watu ambao wakishapata mamlaka sasa anakuwa na uwezo wa kutoa mazonge yake aliyoyapitia tangia akiwa mdogo, kwa maana kwamba hakupitia labda katika njia ambazo kwa maana ya utimilifu wa afya ya akili haukuwa sawa.
Ni kweli. Ndiyo.
Kwa maana hiyo tuwe makini, kwa sababu tunapokuwa tutilii mkazo swala zima la afya ya akili, basi tunazalisha watu ama wanajamii ambao ni tatizo badala ya kuwa suluhisho.
Ni kweli. Ni kweli.
Kalungu, ulipokuwa unaandika kitabu kuhusu afya ya akili, ulikuwa unatamani anayekisoma atoke na lipi?
Naam. Okay, nilipokuwa naandika kitabu cha afya akili, nilikuwa natamani mtu atakayekisoma. Kwanza ngoja nikielezee. Mimi sijaandika tu kitabu. Nimeandika dawa. Nimeandika dawa katika mfumo wa maandishi.
Sawa sawa.
Na lengo ilikuwa ni kwamba kila atakayekisoma apone. Yaani kila atakayekisoma apone. Apone na awe mwalimu. Kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa wakifanya makosa pasipo kujua shida iko wapi. Au pengine wamekuwa wakifikwa na changamoto ambazo hawazijui. Kwa hiyo nimeelezea vitu vingi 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 sana. Nimeelezea kama matatizo 14 ya kisaikolojia na jinsi ya kukabiliana nayo. Lakini watu wanajifahamu tu kuna msongo wa mawazo, ndio wanachokifahamu sana watu wengi. Msongo wa mawazo. Lakini kuna matatizo pengine ya kukosa usingizi, kuna matatizo pengine ya kutokuhisi kama unaumwa, kuna matatizo ya kujikataa, kuna matatizo mengi mengi sana ya kusahau sahau. Kwa hiyo nimeandika dawa ili watu wasome wapone.
Kalungu, unamaanisha sisi wagonjwa?
Yaani kila mtu ana shida ya afya ya akili. Yaani kwa mfano stress, kuna stress au msongo wa mawazo ambao ni chanya. Wewe pengine ukitokea leo umepata pengine promotion au pengine umepandishwa hadhi au umepata pengine fedha za ghafla, imethibitishwa. Hiyo pia ni stress. Kwamba da, sijui nikale nini sasa. Sijui nikafanya vitu gani. Yaani unaanza kuwaza matumizi, hiyo pia ni stress. Kwa hiyo usipoweza kudhibiti ule msongo wa mawazo mpya mzuri, unaweza ukapata shida, unaweza ukaendesha gari kwa furaha, ajali tayari. Kwa kila kitu kina athari.
Ama ukatapanya zile kipato ulichokipata?
Ukatapanya zile pesa alafu baadaye ukakaa ukafikiria, hivi zimeenda wapi hizi hela?
Nafikiri nimekuuliza swali hilo kwa makusudi kwamba watu wengi tunapoongelea afya ya akili wanawaza wehu, ukichaa, wanawaza magonjwa, lakini wanasahau changamoto za kila siku ambazo zinaweza kuwa chanya ama hasi, na jinsi gani tukabiliane nazo ili kuweza kuwa na utimilifu wa afya ya akili.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Kabisa, kabisa.
Ndugu yangu Kalungu, kama nilivyokuambia mwanzo, nimefurahi leo tumekutana cha kwanza.
Na mimi sana sana sana.
Nimefurahi kijana wa Kitanzania ameandika kitabu, anaelimisha, anatanua wigo wake ndani ya Tanzania, lakini pia kuifikia dunia kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nataka umwangalie ndugu mtazamaji, umpe yale maneno machache ambayo ungependa aondoke nayo kwa siku ya leo, lakini pia utuambie tutakupata wapi ili kila siku aweze kupata dawa na kupona, kama ulivyosema mwenyewe, magonjwa yetu ya kila siku, kwa maana kwamba msongo wa mawazo, sonona, changamoto za maisha na vitu kama hivi ambavyo tukiviacha kwa muda mrefu yanaweza kuingia katika madhara, kwa maana sasa kuugua.
Ni kweli. Ndio. Okay.
Kwa maana akufuate, ajifunze, lakini kubwa zaidi tutapata wapi dawa hii ikiitwa afya ya akili?
Ndio. Sawa sawa. Moja kwa moja ningependa kusema kwamba mtazamaji unayenitazama muda huu, ningependa kukuambia kwamba wewe ni wa thamani sana na una umuhimu mkubwa sana. Pengine labda kwa sababu eneo lililopo labda watu hawakuthamini, kwa hiyo inabidi tu uame hilo eneo, kwa sababu kuna wakati mwingine hauwezi kuona umuhimu wa taa kama taa isipozimwa. Kwa hiyo umeweza kama umekaa sehemu fulani kwa muda mrefu sana na ukaona labda watu hawakuthamini kwa namna, kwa sababu uko sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo endelea kujitathmini na kuangalia pengine baadhi ya ushindi mdogo mdogo uliowahi kushinda huko nyuma. Changanua, tathmini itakusaidia sana kuweza kuwa sawasawa na kuwa na utimamu wa afya ya akili mzuri kabisa. Lakini yote kwa yote, ningependa kukukaribisha kwenye kurasa zangu za kijamii ili uweze kujifunza zaidi kutoka kwangu kila siku, ambayo ni Instagram kwa jina la Kalungu Psychomotive. Lakini pia unaweza ukaenda pale YouTube uka search Kalungu Psychomotive, Facebook ni hadi kule kama rafiki. Lakini pia unaweza ukapata dozi kamili ya afya akili kwa kupiga nambari ya simu ambayo ni 07 55 25 60 39. Mwisho kabisa nipende kusema kwamba afya ya akili ni muhimu sana kuliko gharama.
Kalungu, tunashukuru sana kwa kufika siku ya leo. Nataka nakutakia kila la heri, uendelea kutoa dozi, tuendelee kupona na kuwa na utimamu wa afya ya akili.
Aise, asante sana. Nashukuru sana kaka. Naam. Na mimi pia nakutakia kila la heri, uendelee kuelimisha watu, waendelee kujifunza ili wabadilike, kwa sababu naamini unachokifanya ni hazina. Sio kwa sasa tu, hata kwa baadaye pia.
Nashukuru sana.
Asante.
Kalungu amekwambia tukutane matukioni, yaani usijifungie, usijitenge, usijione mdhaifu, usijione wa daraja la juu, kwani wewe ni wa thamani ya juu kabisa katika uumbaji na makusudi ya kuwepo hapa duniani. Mpaka wiki ijayo kupitia hapa hapa Matukio, simulizi yangu kifikra, kijamii, kiuchumi, kupitia Simulizi na Sauti. Mwambie mwingine tufike wote tujadiliane, lakini kubwa zaidi tuchukue mafunzo, yaani nimejifunza naendelea kujifunza. Naitwa Matukio Amani Afrika Wanyande Mchuma. Mpaka wiki ijayo tukutane matukioni.